Moja kwa moja kutoka makao makuu Kanisa la Kiadventista ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hujambo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Sifa. Tuko hapa kwa saa moja hivi kukuletea nyimbo za vijana ambao wamesafiri tokea mbali, wametoka maeneo ya Kisii na wanakuja hapa kuweza kukubariki kwa njia ya kipekee. Hivyo tunakuomba na kukusihi basi andamana nasi tangu mwanzo hadi tamati, manake hawa watakuwa wanakubariki na nyimbo zao. Wengi mmetizama nyimbo zao, zimewavutia, pengine wengine mmezitafuta hamjui mtazipata wapi, lakini sisi tunakupa nafasi siku hii ya leo saa moja ili waweze kukubariki na nyimbo zao. Nitaondoka niwape nafasi waweze kukubariki na nyimbo mbili kwa utangulizi tu. Baada ya nyimbo hizi mbili nitarejea hapa tuweze kusemezana nao, manake sasa nataka tuweze kuufahamu kiundani wao ni akina nani, wanatokea wapi na kinachowapa msukumo wao kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu, na pengine masuala ya utunzi. Ni mambo tu baadhi ya yale ambayo tutakuwa tunazungumza hapa katika kipindi cha Sifa. Usiende mbali, nyimbo zao zinafungua kipindi chetu kuanzia hivi sasa.
Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani nazo nguvu za giza. Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani nazo nguvu za giza. Nimewapa mamlaka mimi, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyoka. Jihadharini na wanadamu, muweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenu, nipo nanyi hadi mwisho wa dahari. Nimewapa mamlaka mimi, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyoka. Jihadharini na wanadamu, muweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenu, nipo nanyi hadi mwisho wa dahari. Vumilieni hadi mwisho, tuliza tulia kwake Yesu. Machungu mnayopata kitambo yataisha, mbinguni tumlaki. Vumilieni hadi mwisho, tuliza tulia kwake Yesu. Machungu mnayopata kitambo yataisha, mbinguni tumlaki. Nimewapa mamlaka mimi, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyoka. Jihadharini na wanadamu, muweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenu, nipo nanyi hadi mwisho wa dahari. Nimewapa mamlaka mimi, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyoka. Jihadharini na wanadamu, muweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenu, nipo nanyi hadi mwisho wa dahari. Nimewapa mamlaka mimi, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyoka. Jihadharini na wanadamu, muweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenu, nipo nanyi hadi mwisho wa dahari. Nimewapa mamlaka mimi, Tena kwenu, nipo nanyi hadi mwisho wa dahari. Nimewapa mamlaka ninyi, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyoka. Jihadharini na wanadamu, muweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenu, nipo nanyi hadi mwisho wa dahari. Kwea mlima Abarimu mpaka kilima cha Nebo, ukaangalie nchi ya Kanaani niwapayo wana wako. Ukafe katika kilima hicho, sababu ulikosa Meribu. Utaiona nchi ya Kanaani, lakini hautaingia. Alikumbuka kijiti cha moto pale mlimani Horebu, alipopata wito wake wa kuokoa Israeli, wakimshinda Farao, wakiondoka Misri, wakivuka bahari ya Shamu, akiongoza Israeli miaka 40 jangwani, akinena na Mungu uso kwa uso, miujiza na matendo yake. Alikumbuka kijiti cha moto pale mlimani Horebu, alipopata wito wake wa kuokoa Israeli, wakimshinda Farao, wakiondoka Misri, wakivuka bahari ya Shamu, akiongoza Israeli miaka 40 jangwani, akinena na Mungu uso kwa uso, miujiza na matendo yake. Musa akaaga Israeli kwa utulivu kakwea kileleni mwa mlima Pisga, akaona Kanaani iliyo ng'ambo ya Yordani, vijito na miti yake, maua na mizabibu iliyopendeza ajabu. Akaona ishara mbinguni, akaona mbingu ikifunguka, Yesu Kristo akirejea, malaika na utukufu kwa furaha litazama, mwovu shetani akiangamizwa. Akaona mji Yerusalemu unaopendeza ukishuka, akaona mbingu na nchi mpya, pasipo maovu na dhambi, wanadamu wakiishi na Yesu milele hata na milele. Akaona ishara mbinguni, akaona mbingu ikifunguka, Yesu Kristo akirejea, Nene nami zaidi, kwea kileleni mwa Pisga, ukainue macho utazame nchi nitakayowakabidhi, maana uvuki Yordani toka kileleni mwa Pisga. Nitatazama kwetu mbinguni, nitainuka na kupaa angani, nipokee taji la uzima ambalo nimeandaliwa.
Wanasema waimbaji hawa kwamba kwea kileleni mwa Pisga uweze kuinua macho utazame nchi nitakayowakabidhi, yaani wale wana wa Israeli. Ukatazame tu, kwa sababu wewe hautashuka kutoka kule juu. Alafu pale mwisho wao wanasema kwamba ni maombi kwamba hata wao wangetamani tena sana Mwenyezi Mungu aweze kuwapa nafasi hata wao waweze kupaa na kufikia mji ule ambao sote tumeweza kuandaliwa. Nina hakika kabla wao wafike pale, mimi nitakuwa nishatangulia pale. Kwa hivyo ni changamoto kwao, kwangu na wewe pia unayetutizama kwamba tutie bidii, manake sasa kwa miaka hiyo yote, miaka 40 wanasema, na ndivyo ilivyo katika Biblia Takatifu kwamba kwa miaka 40 Musa akaweza kuwaongoza wana Israeli. Lakini sasa ikafikia sehemu ambapo sasa hangeenda zaidi, licha ya kwamba aliwaongoza toka pale, akatamani, akakumbuka kwa wakati fulani kile kichaka alivyomshinda yule Farao pale wakivuka mto Yordani, akatamani, lakini Mwenyezi Mungu akasema basi ndipo umefika kileleni. Lakini haikuwa bure, manake baadaye Mwenyezi Mungu akatuma malaika akaweza kumfufua Musa, na tunavyozungumza hivi sasa makao yake ni juu mbinguni. Sasa nataka niweze kusemezana na mmoja mwanachama wa kikundi hiki, manake nyimbo zao nimekuwa nikizisikiza kwa umakini sana. Ni nyimbo ambazo zina ujumbe, zina ujumbe. Ikiwa wewe utamakinika, basi utapata ujumbe mzito sana katika nyimbo zao. Sasa wacha tuweze kuwafahamu kidogo wao ni akina nani, na nitamkaribisha ndugu yangu hapa kwa niaba yao ili atufahamishe kwanza. Pengine ujitambulishe tu, alafu tuambie ninyi ni akina nani, mnatokea maeneo yapi?
Kwa majina naitwa Duncan Mbaka. Mimi ni mwanakwaya wa hii kwaya ya Magena Main vijana. Tunatokea pande za Kisii. Constituency yetu ni Bomachoge constituency, the Kisii is Kisii County.
Bomachoge, mbunge wa kwenu ni nani?
Anaitwa Jaelo Nyancha. Jaelo Nyancha.
Naona uko sawa, uko sawa kabisa. Sasa hebu tupe historia yenu kidogo, Magena Youth. Sijui tumeanza kuona nyimbo zenu hivi majuzi. Sijui kama historia yenu ni tangia juzi tuanze kuwaona ama mmekuweko tangu siku za awali.
Kama kundi hili lilivyo kwa sasa, tulianza mwaka wa 2009. Tulianza mwaka wa 2009. Na tumekuwa tukitoa nyimbo, hatujakuwa hii haikuwa mara yetu ya kwanza kutoa nyimbo. Tuko na audio volumes 3 before this one. So this audio ambayo ni tunayo habari ni ya 4. Alafu kwa video tuko na moja ya kwanza na hii ni ya pili.
Unajua kuna wengi mara mingi hujiuliza, je, kuna kitu chema chaweza tokea maeneo ya Kisii? Ni nini kimewachangamsha hivi? Naona mmejitokeza kwa kishindo. Sisi sote tunatambua kwamba sasa kuna vijana kutokea maeneo ya Magena.
Nitasema we have an amazing group here. Tuko na kundi which is dedicated with incredible levels of commitment.
Hapo Kiswahili kimepotea kidogo ama vipi?
Kiswahili kidogo si mdomo yetu. Wamejitolea sana. There is very high level of commitment in this group. Viongozi wamejitolea.
And we have challenges.
Changamoto, Manake najua vijana mara mingi huwa mna changamoto nyingi tena sana na hazifanani, manake vijana wa Kisii changamoto zenu sio sawa na zile za wale ambao wanatokea maeneo ya mijini.
Tuko na changamoto mingi.
Sasa ninyi katika eneo lile lenu, sijui ni mambo yapi ambayo wewe ukitizama unasema huenda mambo kama haya yanakuwa kikwazo ama yanajaribu kutusukuma kwa njia ambayo sisi inabidi tuwe wenye kufanya maombi sana, tuwe kwa pamoja ili Mwenyezi Mungu atusaidie kuyashinda.
Jambo la kwanza kama kundi lolote ni jambo la kifedha. Ukiwaangalia hawa wengi ni wanafunzi wachanga. Kwa hivyo wakati tuna engage in projects like these ones, really to sustain financially, inabidi tujitolee sana ndipo tuweze kufika hapa. Changamoto ya pili ni si sote tunaishi eneo hilo. Well, kwetu sote ni Magena, lakini kuna wenye wanatoka kwa shughuli za kikazi, shughuli za masomo, na itapatikana kwamba unahitajika uwe pale Magena kwa kujifunza na mambo neno mengine. Kwa hivyo hizo nadhani ndizo changamoto mbili muhimu, mbili ngumu zaidi ambazo zinatusumbua kama kundi.
Wacha niwape nafasi tena muweze kutupa nyimbo zenu zingine mbili tunapoenda mapumziko kidogo. Magena inamaanisha nini? Mawe ama nini?
Magena kwa Kikisii inamaanisha ni mawe, tena inamaanisha mayai. Sasa ita depend na context ambayo tutaitumia.
Sasa tutumie mtazamo upi?
Tutumie mawe kwa sasa, tutumie mawe kwa sasa.
Haya, nawapa nafasi tena waweze kutubariki na nyimbo zao zingine mbili tunapoenda mapumziko. Kwa hivyo baada ya pumziko hilo tutarudi tena na waweze kutubariki tena na nyimbo zingine. Kwa hivyo usiende mbali mtazamaji, nyimbo zao mbili kisha pumziko kidogo, alafu tunarudi na sehemu ya pili. Usiende mbali.
Mlimani Yesu alikamatwa, alipigwa akatemewa mate, aliteswa kapigwa mijeledi, kavishwa taji ya miiba. Yesu alitundikwa msalabani, damu ya thamani ikamwagika, akaomba Baba wasamehe, maana hawajui watendalo. Alisulubishwa kwa kuhubiri neno, hakuogopa dhiki wala kifo. Alisimama imara, alifufuka, sasa yuko kuumeni kwa Mungu. Alisulubishwa kwa kuhubiri neno, hakuogopa dhiki wala kifo. Alisimama imara, alifufuka, sasa yuko kuumeni kwa Mungu. Nasi tutaimba fadhili za Bwana, maana tumekwisha jua kwamba hakuna chochote chaweza kutenganisha na upendo wa Mungu wetu. Hatutaogopa mauti wala dhiki, tutaimba sifa za Bwana milele. Nasi tutaimba fadhili za Bwana, maana tumekwisha jua kwamba hakuna chochote chaweza kutenganisha na upendo wa Mungu wetu. Hatutaogopa mauti wala dhiki, tutaimba sifa za Bwana milele. Stefano mle barazani akainua macho mbinguni, akaona Yesu amesimama kuumeni kwa Mungu. Wakamkamata wakampiga mawe, akapiga magoti akaomba, usiwahesabie dhambi, Bwana uipokee roho yangu. Alipigwa mawe kwa kuhubiri Injili, Hakuogopa dhiki wala kifo, alisimama imara na kumshinda yule mwovu Ibilisi. Alipigwa mawe kwa kuhubiri Injili, hakuogopa dhiki wala kifo, alisimama imara na kumshinda yule mwovu Ibilisi. Nasi tutaimba fadhili za Bwana, maana tumekwisha jua kwamba hakuna chochote chaweza tutenganisha na upendo wa Mungu wetu. Hatutaogopa mauti wala dhiki, tutaimba sifa za Bwana milele. Nasi tutaimba fadhili za Bwana, maana tumekwisha jua kwamba hakuna chochote chaweza tutenganisha na upendo wa Mungu wetu. Hatutaogopa mauti wala dhiki, tutaimba sifa za Bwana milele. Nasi tutaimba fadhili za Bwana, maana tumekwisha jua kwamba hakuna chochote chaweza tutenganisha na upendo wa Mungu wetu. Hatutaogopa mauti wala dhiki, tutaimba sifa za Bwana milele. Nasi tutaimba fadhili za Bwana, maana tumekwisha jua kwamba hakuna chochote chaweza tutenganisha na upendo wa Mungu wetu. Hatutaogopa mauti wala dhiki, tutaimba sifa za Bwana milele. Enyi watu waasi, kizazi cha kutenda dhambi, kipendacho uongo na anasa, mlio na mizigo ya uovu, mmemwacha Mungu wenu na kumdharau, mmefarakana na kurudi nyuma. Enyi watu waasi, kizazi cha kutenda dhambi, kipendacho uongo na anasa, mlio na mizigo ya uovu, mmemwacha Mungu wenu na kumdharau, mmefarakana na kurudi nyuma. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Zayuni, maana mtakatifu wa Zayuni ni mkuu kati yako. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Zayuni, maana mtakatifu wa Zayuni ni mkuu kati yako. Si mimi niliyeviumba vyote, wingi wa sadaka na matoleo una faida gani? Kama bado mnatenda dhambi, msilete matoleo kwangu, sadaka zenu za ubatili, maombi yenu yamekuwa kelele, maana mmezidi tena maovu. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Zayuni, maana mtakatifu wa Zayuni ni mkuu kati yako. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Zayuni, maana mtakatifu wa Zayuni ni mkuu kati yako. Sikilizeni wachungaji, Kondoo wangu. Mmewafunza ubatili, mmewatawanya, mmewacha wamepotea. Dhabihu na ibada zenu hazina faida kwangu. Tazama matendo yenu, ghadhabu yangu isiwaangukie. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Zayuni, maana mtakatifu wa Zayuni ni mkuu kati yako. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Zayuni, maana mtakatifu wa Zayuni ni mkuu kati yako. Simama langoni pa hekalu, waambie wote waingiao, malango ya kumwabudu Mungu, ghadhabu ya Bwana i juu yao. Wajioshe na wajitakase, waache kutenda maovu, na Mungu atawasamehea na kuwarejesha zizini mwake. Simama langoni pa hekalu, waambie wote waingiao, malango ya kumwabudu Mungu, ghadhabu ya Bwana i juu yao. Wajioshe na wajitakase, waache kutenda maovu, na Mungu atawasamehea na kuwarejesha zizini mwake. Simama langoni pa hekalu, waambie wote waingiao, malango ya kumwabudu Mungu, ghadhabu ya Bwana i juu yao. Wajioshe na wajitakase, waache kutenda maovu, na Mungu atawasamehea na kuwarejesha zizini mwake. Simama langoni pa hekalu, waambie wote waingiao, malango ya kumwabudu Mungu, ghadhabu ya Bwana i juu yao. Wajioshe na wajitakase, waache kutenda maovu, na Mungu atawasamehea na kuwarejesha zizini mwake. Paza sauti, piga kelele.
Mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili. Kipindi ni Sifa, na kama nilivyosema mwanzo, sisi tuko hapa kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu na tunakupa nafasi uweze kubarikiwa na waimbaji. Hii leo nakuletea waimbaji tokea maeneo ya Kisii, vijana ambao tumekuwa tukiona nyimbo zao kwenye mitandao ya kijamii, pia tumetizama nyimbo zao katika stesheni hii ya Hope Channel Kenya, na pia katika kipindi cha Sifa nimekuletea katika ile sehemu ya 5 at 9 nimekuletea nyimbo zao, maanake nyimbo zao sasa ndizo nimeona wengi wanapenda. Nimetembea katika miji ya Nairobi na Mombasa pale, nasikia ninapopita mitaani pale katika maduka yale, unapata kwamba wanacheza nyimbo zao. Nikasema mbona nisiwape nafasi waweze kuja waweze kukubariki na nyimbo zao. Sasa zile nyimbo zao nataka tuweze kuziangalia kwa ukaribu kidogo. Unapozisikiza unagundua kwamba kuna ujumbe katika zile nyimbo. Lakini sasa maisha ya vijana kwa kawaida ni maisha iliyo na changamoto sana, changamoto si haba. Manake kuna mahitaji mengi pale nje, kuna wale vijana kule nje ambao wanawaita, unajua kuna kama miezi ya Disemba, wakati ambapo kuna sherehe fulani fulani, unapata kwamba wanaambiwa kwamba twendeni pengine katika madanguro ama twendeni katika zile nyumba za anasa, twende tukajifurahishe. Wenyewe wanasema twende tukajivinjari. Lakini sasa hawa wameamua kutoitikia mwito huo, kwamba wao mwito wao ni hapa kanisani, na wao wangependa sana kuweza kumfanyia Mwenyezi Mungu kazi. Inakuwa kuwaje na utunzi wao? Wache tuiangalie kwa ukaribu sana. Wache niwaalike wanachama wawili ambao ni wanachama wa kikundi hiki. Kwanza ni mtunzi ambaye ametoa mchango wake katika kwaya hii. Nitakupa nafasi ujitambulishe, lakini pia nitamuita dada hapa aweze kusongea hapa, manake nataka niwape nafasi wao wawili waweze kuwakilisha Kikundi hiki na wanachama wengine ambao wametoa mchango wao kwa njia ya utunzi kwa kwaya hii. Tukianzia na wewe kaka, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Wilson Oluoch. Yes.
Karibu sana kaka.
Asante.
Nitakuita Wilson.
Yes.
Asante sana. Nawe jitambulishe pia.
Kwa majina ni Phyllis Kemunto.
Phyllis Kemunto.
Yeah.
Hapa najua unaimba soprano sababu sauti yako ni ya soprano.
Ndio.
Haya, nyimbo zenu ni yapi ama ni mambo yapi ambayo mnazingatia katika utunzi? Manake ni nyimbo ambazo zina mvuto wake kwa njia yake ya kipekee. Ni yapi mnazingatia?
Kitu yenye tunazingatia kabisa ni ujumbe kutoka kwa Biblia. Tunazingatia yale ujumbe yaliyoko kwenye maandiko.
Kwa hivyo unaposema ujumbe katika maandiko pale ni kumaanisha kwamba lazima pia uwe msomi.
Kabisa. Hiyo ni lazima. Huwezi kuwa mtunzi mzuri kama usomi Biblia. Hiyo ni kweli kabisa.
Sasa wacha nikupe mfano uweze kuzungumzia wimbo huo wa Mamlaka.
Wimbo wa Mamlaka. Wimbo wa Mamlaka tunapata katika kitabu cha Mathayo 10:16. It is about the Great Commission of the disciple. Jesus is telling his disciple that go ye unto the world and is giving them direction.
Lugha ya Kiswahili itakuwa vyema ndugu yangu.
Nitajaribu.
Nitakuwa nakuuliza jambo fulani kuhusu lugha hiyo, maanake utunzi wenu wimbo huo ni wa Kiswahili. Kwa hivyo tueleze.
Ni wa Kiswahili, yani wa Kiswahili. Lakini unaona wakati tunatunza, wakati tunafanya utunzi wa nyimbo tunatumia Biblia. Sasa Biblia ya Kiswahili. Sasa tunachukua yale maneno jinsi vimeandikwa pale, tunaziweka wapi? Kwa maandiko, kwa kutunza, kwa utunzi sasa. Sasa ndio maana unaona hiyo Kiswahili
Nitakuja pale. Phyllis, hebu zungumzia wimbo huo wa Pisga.
Ningezungumzia wimbo wa Japo ni Machungu. Wimbo huu niliutunga pale ambapo niliangalia maisha tunayoishi sasa hivi. Vifo vimetanda kila mahali, kila kona unasikia ni vilio. Yaani ni siku za mwisho. Hivyo ndivyo ningesema.
Naona bado inakuwa ngumu kwako, manake naona inakusukuma. Kwa hivyo unapotafuta yale maneno, manake kupata maneno ni jambo moja, lakini kupata ile sauti na mtindo ambao mngependa kutumia ni jambo lingine. Sijui ni kwa njia gani sasa mnaweza kuyaleta kwa pamoja, alafu mkaamua kwamba sasa huu ndio mtindo ambao tungependa kuutumia.
Kitu ya kwanza, ujumbe ulioko katika wimbo. But I would like to say something in English. It is singing with understanding.
Kuimba kwa kuelewa.
Kuimba kwa kuelewa. So when you sing with understanding, actually you'll be guided. When you understand, kama unaelewa kile ambacho unafanya na unaelewa kile ujumbe wewe mwenyewe umehubiriwa kwanza, then utapata tu vitu zitakuwa sawa. Kabisa.
Sasa Phyllis, najua alikuwa amegusia kidogo, lakini mara mingi mimi waimbaji wananiacha kwa kushangaa kidogo. Manake utapata mahojiano tukifanya hapa, lugha ya Kiswahili inakuwa ngumu kidogo, lakini nyimbo zenyu Kiswahili sanifu.
Kweli.
Inakuwaje?
Kuimba ni tofauti na kuongea.
Ukweli.
Unajua?
Utofauti uko wapi?
Hata sasa hii nimechanganyikiwa actually. Yeah, like we are used to talking English, as in you can't talk consecutively Kiswahili yenye imefuatana na ni sanifu. Yani unapata tumechanganya changanya. So that is why we can't talk fluent. Okay, not fluent but consecutive Kiswahili.
Lakini unaporudi katika utunzi,
Kuimba naweza imba vizuri sana. Yeah, it's very easy.
Labda nikiongezea kidogo, unajua pale katika uimbaji na pale katika utunzi unachukua yale maneno ambayo yameandikwa tayari
Katika Biblia.
Katika Biblia ni maneno ambayo yako, si kama kuongea lazima ufikirie, sijui how do you want to address yourself, unaona hapo. Sasa pale tunaenda tunachukua tu yale maneno hivi na tunapanga hapo.
Haya, naomba tumalize, lakini kabla hatujaondoka, mara mingi waimbaji wanapokuwa na nyimbo kama hizi hupata mnapoimba nyimbo mbili tatu, sasa kiburi kinaonekana.
Unaelewa?
Hiyo ni ukweli.
Manake sasa wewe umekuwa vijana wanaita celeb. Kama nyinyi sasa unapata kwamba mnahitajika Nairobi, Mombasa, wapi. Sasa kiburi kinaanza kuonekana sasa. Sijui ni kwa njia gani ninyi mnajaribu kuhakikisha kwamba sio ninyi bali ni Mwenyezi Mungu, manake mnamwimbia Mwenyezi Mungu. Nitaanza na wewe kisha nimalize na Phyllis.
There is what is called humility. I don't know what is it in Kiswahili, but humility. You have to be humbled. God only works with those people who are humbled. But the moment umeingiwa na kiburi, actually that one means that the Spirit of God imekuacha. So you are not serving God, but you are doing it for somebody to see you. Hiyo kisha kuingilia, then actually the Spirit of God will not work with you. What we just do, we try every time so that we pray that God makes us humble. Yes.
Asante. Phyllis, tunapomaliza.
Kitu ingine ningesema, kitu muhimu kabisa kwa uimbaji ni maombi. Unapata kuna changamoto kweli, lakini maombi ni silaha. Yeah. I think that's all I can say. Prayers.
Haya, unajua Phyllis ana maneno machache. Sio kama sisi tunasema sana, lakini anasema kwamba la muhimu kwanza, kiongozi Wilson amesema lazima tuwe wanyenyekevu kwanza. Maanake sasa kile kiburi kinapoanza kuchipuka, basi anasema na ni kweli kwamba Roho Mtakatifu anaondoka. Kwa hivyo sio Mwenyezi Mungu anayefanya kazi ndani yako, bali sasa inakuwa ni wewe uko kivyako. Haya, kitu cha pili anasema kwamba Phyllis amesema kwamba lazima uwe mtu mwenye maombi. Ukitaka kuwa katika uimbaji, tafadhali kuwa mtu mwenye maombi na Mwenyezi Mungu ataweza kukubariki. Wacha niondoke basi hapa, nimesema sana. Wacha niondoke niwape nafasi tena waweze kukubariki na nyimbo mbili hivi, kisha nitarudi hapa tuweze kutamatisha na niweze kufunganya virago vyangu. Kuwa na wakati mwema.
Japo ni machungu mno yatufanya tusononeke mioyoni, wenzetu tulowapenda wametoweka miongoni mwetu. Jambo hili gumu kulikubali, mekuwa balaa. E Bwana, ingilia kati, utufariji, utupe rehema. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu.
Walofiwa
Bwana tatenda mapenzi yake.
Mayatima nanyi
Vumilieni haya ya muda tu, na wajane pia, Baba Muumba, mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Wanadamu hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo.
Yakizuka tujue mwisho wa dunia karibu. Vilio kila kona twavisikia pande zote. Tuwanyonge Baba, imani yetu yadidimia. Shetani ametuteka, hatuna dira, tumepotoka. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu.
Walofiwa
wanatatenda mapenzi yake,
mayatima nanyi
vumilieni haya ya muda tu, na wajane pia, Baba Muumba, mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Tumesimama tunawahubiri watu wa Mungu, twawaonya ili mjue dunia yaisha, yaliyomo ndani yake ni machafuko. Epuka dhambi, uje kwa Yesu. Tumesimama tunawahubiri watu wa Mungu, twawaonya ili mjue dunia yaisha, yaliyomo ndani yake ni machafuko. Epuka dhambi, uje kwa Yesu. Tunacheza na dhambi kama watoto, twasema bado muda, twasema ni kesho, lakini yakumbuke yale ya Sodoma, utaangamia. Njoo leo. Tunacheza na dhambi kama watoto, twasema bado muda, twasema ni kesho, lakini yakumbuke yale ya Sodoma, utaangamia. Njoo leo. Yale yote yaliyosemwa tumeyaona, njaa, vita na magonjwa yanatutisha, na manabii wa uongo wamepotosha watu wa Mungu. Tuweni macho, yale yote yaliyosemwa tumeyaona, njaa, vita Na manabii wa uongo wamepotosha watu wa Mungu. Tuweni macho, tunacheza na dhambi kama watoto, twasema bado muda, twasema ni kesho, lakini yakumbuke yale ya Sodoma, utaangamia. Njoo leo, tunacheza na dhambi kama watoto, twasema bado muda, twasema ni kesho, lakini yakumbuke yale ya Sodoma, utaangamia. Njoo leo.
Tunayo habari njema kwa wale wote wamwaminio, anakuja Bwana Yesu mawinguni, tutamlaki.
Usiseme hujasikia habari ya wokovu, jiunge leo na kundi lile, tumlaki mawinguni. Tutacheza kwa furaha, tutaimba wimbo mpya, tutakula matunda asali, tukizunguka kwa shangwe kubwa. Tutacheza kwa furaha, tutaimba wimbo mpya, tutakula matunda asali, tukizunguka kwa shangwe kubwa. Tutacheza kwa furaha, tutaimba wimbo mpya, tutakula matunda asali, tukizunguka kwa shangwe kubwa. Tutacheza kwa furaha, tutaimba wimbo mpya, tutakula matunda asali, tukizunguka kwa shangwe kubwa.
Mtazamaji, wanasema kwamba tunacheza cheza na dhambi kama watoto. Ndio kawaida yetu, kwa sababu mara mingi unaonyeshwa njia inayostahili kwamba sasa ya kupaswa kufuata njia hii, lakini kawaida yetu sisi kama binadamu unachagua njia isiyostahili, na unapoichagua ile wanasema ina majuto, kwa sababu kila kitu kina matokeo yake. Hasa mwezi huu ambao tunaingia, mwezi wa Disemba, una changamoto nyingi haswa kwa vijana. Manake nilivyosema pale katika utangulizi, kuna mambo mengi, starehe, anasa, wanaitwa hapa na kule, njooni basi tuweze kujiburudisha, tuweze kustarehe. Na unajua utakapoingia katika mitego kama hiyo, basi kama kijana unajua tu majuto yatakuwa mjukuu. Sasa wacha tuwazungumzie vijana. Kwa niaba ya vijana wote ambao wanatutizama, nitamwalika ndugu yangu hapa na dada mmoja. Hebu songea karibu. Maanake mimi napenda kuzingatia jinsia kidogo tu, mnipe nafasi ya kupumua. Wanaitwa wazungu breathing space. Nitaanza na wewe, hebu jitambulishe.
Kwa majina naitwa Duncan Mbaka. Mimi ni mmoja wao wa vijana hawa.
Asante. Dada?
Naitwa Lilian Mora.
Inakuwaje Kisii kule naona sauti zenyu ni za sopranos. Haya, mwezi wa Disemba, Duncan, changamoto ni nyingi kwa vijana, kwa sababu mwezi huu pengine wataona wako pale nyumbani vijana, ikiwa kuna wale ambao wametoka shuleni wanapatana wengi nyumbani.
Sasa kuna starehe na anasa, na nilisema katika utangulizi kwamba mwezi huu kuna maambukizi yatakwenda juu sana. Vijana wasipochunga wataingia katika ule mtego. Wewe kama kijana, sijui kama ungependa kuwaambia nini vijana wenzako, vijana wa kiume?
Kwa vijana wa kiume naweza toa this advice. Katika hii maisha siku zetu zimehesabiwa. Na yale yote ambayo tutatenda katika huu ulimwengu yako na madhara yake. They have consequences. Both on earth and in heaven. Kwa hivyo yale ambayo utafanya hapo, malipo ni hapo. Kama ni pombe utakunywa, afya yako itaathirika. Kama utakuwa ukijihusisha katika uhusiano usiofaa, utapata labda magonjwa ama hata ukimwi na uangamie. Kwa hivyo hapa the only way a young man can keep his ways righteous ni kuishi katika nyumba ya Bwana na kutenda mema.
Haya, vijana wa kike pia wanakuangalia wewe, na pengine kama mwimbaji wamevutiwa na jinsi ninyi mnaimba. Sasa kama kijana wa kike, ungependa kuwazungumzia wale wasichana, sijui kuna ujumbe gani? Manake wengi watadanganywa mwezi huu wa Disemba, na nilisema katika utangulizi kuna uwezekano kwamba kuna wale ambao hawatavuka mwaka. Unajua mambo ambayo yanafanyika Disemba. Sijui ungependa kuambia nini kama kijana wa kike?
Kama msichana ningependa kuambia hii ni wakati wa mwisho. Tuweze tujilinde juu magonjwa ni mengi hapa nje. Tuweze kujilinda kama wasichana. Tumuombe Mungu aweze kutusaidia katika kila wakati.
Ni kwa njia gani wewe kama kijana, tuseme tukutumie wewe kama mfano, mwezi huu wa Disemba ni mambo yapi ambayo pengine katika mipango yako umepanga kwamba mwezi huu wa Disemba, ili nisiweze kupata majaribu pale nje, nataka nikae kanisani na ningependa kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa mambo haya na haya na haya. Sijui kuna mambo yapi ambayo pengine unapania kufanya mwezi huu wa Disemba iweze kutumika kama mfano kwa wale wengine, ama ni nini wao wanaweza fanya kanisani?
Kwa wenye hawajaingia kwa kwaya, naomba waingie watu join tuweze kumfanyia Mungu kazi. Kwa pamoja.
Wewe sijui kama kuna mambo mipango ambayo umepangia mwezi huu wa Disemba iweze kutumika kama mfano kwa wale vijana.
Mimi binafsi ama kama kwaya?
Iweza kuwa wewe kama kibinafsi ama ninyi nyote kama kikundi, kama kwaya.
Wacha niseme kwa sababu mimi ni mmoja wapo wa hawa vijana. Huu mwezi wa Disemba tunapanga kulaunch a new album. Tunatoa CD mpya, audio CD, na inaitwa Ni Kwa Neema. And ni kweli Mungu ametuwezesha katika huu mwaka uliopita, tumeweza kufanya mengi na tunamshukuru Mungu. Itakuwa tarehe 18 Disemba, itakuwa siku ya Jumapili. Hiyo siku tutakuwa na Thanksgiving kwa wote ambao wametusaidia, wote ambao wamekuwa nasi katika hii safari. Hiyo siku pia tutakuwa na music extravaganza, kutakuwa na kwaya mingi, tutakuwa tunamsifu Mungu. Na katika harakati hizo ndipo pia tuta launch the new album ambayo inaitwa Ni Kwa Neema. Na tunawakaribisha nyote mshiriki pamoja nasi.
Haya, wamesema vyema, wacha tumalizie hapa, lakini kabla niondoke hapa, wacha niseme na ninyi vijana, kwa sababu ni sisi tuko katika hatari, kwamba sisi tunatamani sana, kwa sababu wewe umekuwa mtazamaji wetu na umetizama kipindi hiki cha Sifa tangia tulipoanza mwezi wa Januari mpaka sasa. Tunatamani sana kuwa pamoja nawe mwaka ujao. Tafadhali usikose, usije ukajiingiza katika masuala ya kihalifu, manake mwezi huu kuna hatari nyingi zinakukodolea macho. Tena ni nyingi, tena si haba, ni nyingi tena sana. Kwa hivyo hebu tambua palipo na hatari, na itakuwa vyema kuzitoroka kwa mapema. Usione hatari na kukodolea macho na wewe ukasema nitaenda niweze kuona ni kwa njia gani nitaweza kuepuka hatari ile. Tafadhali kwa hisani yako, kwa sababu tunakupenda, kwa sababu wazazi wako wanakupenda, tafadhali kadri ya uwezo wako epuka hatari.
Haya, ninapoondoka, jambo la muhimu tumekuwa tukikusihi na tumekuambia mara kwa mara kwamba tarehe 25 Disemba, najua wengi wanasherehekea na siku hiyo, wengine wameandaa mapochopocho pale nyumbani, kuna mambo mengi, wengine wanaenda nje kutembelea wapendao, wengine wanatangamana na mazingira. Tafadhali, unapofanya hayo yote, tumekuwa tukikusihi tangu mwezi uliopita kwamba kwa wakati huu wewe unaweza ukabariki stesheni hii ya Hope Channel Kenya. Kwa lolote lile ambalo Mwenyezi Mungu ameweza kukubariki, tafadhali tumia nambari ya M-Pesa ambayo wewe unaitazama pale pembeni mwa runinga yako, hata sisi tuweze kusherehekea na wewe. Manake hatutaki uweze kutusahau. Mbona utusahau? Sisi tumekubariki mwaka mzima. Wewe waweza fanya jambo. Tafadhali, nambari ya M-Pesa hiyo hapo. Sisi hatuombi sadaka ya 310. Hao ni wengine, lakini kwa kupenda kwako na kwa hisani yako, hebu bariki stesheni hii. Na niwache nimalizie pale, tukutane mwaka ujao. Kuwa na wakati mwema na kuacha mikononi mwa vijana hawa waweze kukubariki na wimbo wao mmoja, ndiposa tuweze kufunganya virago ninapokuletea kipindi cha Sifa 5 at 9. Kuwa na wakati mwema.
Mungu wa Yakobo, Mungu wa Eliya, Mungu wa Shadraki, Meshaki, Abednego, liwapigania, kawashindania, kawajaza na Roho Mtakatifu. Nasi wana wako twahitaji nguvu zitokazo kwako. Mungu wa Yakobo, Mungu wa Eliya, Mungu wa Shadraki, Meshaki, Abednego, uliwapigania, kawashindania, kawajaza na Roho Mtakatifu. Nasi wana wako twahitaji nguvu zitokazo kwako, bila wewe hatuwezi kulifanya lolote, bila nguvu zako twahitaji msaada kutoka kwako, maana wewe ndiwe muweza. Bila wewe yote bure, nguvu zako zatosha. Tushike mkono, tuongoze, tuweze tenda mapenzi yako. Bila wewe hatuwezi kulifanya lolote, bila nguvu zako twahitaji msaada kutoka kwako, maana wewe ndiwe muweza. Bila wewe yote bure, nguvu zako zatosha. Tushike mkono, tuongoze, tuweze tenda mapenzi yako. Tunajua Bwana ye atupenda, hata tuacha kamwe, hata pepo zivume. Ye mwaminifu, tatupigania, tatujaza na Roho Mtakatifu. Tusikate tamaa, tuzidi kwa imani, tutashinda dhambi. Tunajua Bwana ye atupenda, hata tuacha kamwe, hata pepo zivume. Ye mwaminifu, tatupigania, tatujaza na Roho Mtakatifu. Tusikate tamaa, tuzidi kwa imani, tutashinda dhambi. Bila wewe hatuwezi kulifanya lolote, bila nguvu Zako twahitaji msaada kutoka kwako, maana wewe ndiwe muweza. Bila wewe yote bure, nguvu zako zatosha. Tushike mkono, tuongoze, tuweze tenda mapenzi yako. Bila wewe hatuwezi kulifanya lolote, bila nguvu zako twahitaji msaada kutoka kwako, maana wewe ndiwe muweza. Bila wewe yote bure, nguvu zako zatosha. Tushike mkono, tuongoze, tuweze tenda mapenzi yako. Bila wewe hatuwezi kulifanya lolote, bila nguvu zako twahitaji msaada kutoka kwako, maana wewe ndiwe muweza. Bila wewe yote bure, nguvu zako zatosha. Tushike mkono, tuongoze, tuweze tenda mapenzi yako.